Nyumbani ambao wanatutazama katika mitandao ya kijamii, Mungu awabariki na ni asante kwa kutazama mahubiri yetu ambayo ni mahubiri ya baraka. Ambia mwenzako mahubiri ya leo ni yako. Mwambie neno la leo lazima litakujenga. Mwambie mwenzako neno la leo lazima litakujenga, kwa sababu Mungu alikusudia ulijue. Amen. Nataka niingie moja kwa moja katika mahubiri. Tumetoka katika kipindi cha maombi na ni asante sana kwa ibada ya ajabu ya maombi katika hekalu letu la hema la maombi. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Bwana asifiwe. Leo tunataka tuongee kuhusu kuuza uoga. Bwana asifiwe. Ebu ambia mwenzako mwenye kwa karibu na wewe, ndugu ama dada, mwambie leo nataka ukue mtu mwenye unajua kuuza uoga, sio kununua uoga. Mwambie sio kununua uoga, unafaa ukuwe wa kuuza uoga. Amen. Bwana asifiwe. Unajua nimekuja kujua hii dunia mambo sio rahisi. Bwana asifiwe. Na kama utakuwa wewe ni wa kununua uoga utaona moto, lakini ukikuwa wa kuuza uoga wewe utaenda mbali. Bwana asifiwe. Unajua kuna kitu moja niligundua na ikanifurahisha sana kwamba askari wakati anatrainiwa, kitu cha kwanza inakuwaga anafunzwa kuuza uoga. Na that's why watu wanachukia polisi sana. Kwa sababu polisi kitu ya kwanza akikukuta anataka kuongea maneno ambayo inafanya uingishe baridi mwili yako yote. Anaanza kuambia kaa chini mara moja, kaa chini mara moja. Yaani unaona huyu jamaa amekuwa mbaya. Ukikaa chini anakuambia simama. Nini unakaa? Yaani mpaka unashindwa unataka namna gani? Anakuchanganya. Na hapo hapo baada ya kukuingia na hiyo maneno, hapo ndipo anapotaka nafasi nzuri sana ya kukuweka pengu ama pingu. Nitaka pingu sio pengu, si ni pingu. Bwana asifiwe. Baada ya kukuataki kwa maneno, kukuuzia uoga. Kwa hivyo kitu cha kwanza nakuuzia uoga kwa sababu hajui wewe ni nani, na akishaona uoga, umeshanunua uoga, hapo ndipo anaweza kukufunga. Bwana asifiwe. Hapo ndipo atakuingisha ile pingu yake. Bwana asifiwe. Nataka tuwamalize shughuli kidogo, tusikuwe na shughuli mingi. Naona kuna nyako kwa shughuli. Sasa hata shida zako usiwahi dhania ati zinakuwa strong sana. Ukiziuzia uoga, kubali ama ukatae, zitanyenyekea na hapo utapata nafasi nzuri ya kuzifunga. Na ukishazifunga utaanza kusherehekea baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua hata wasichana wananifurahishanga sana. Msichana anaweza pita mahali penye kuna wanaume wamekaa mahali chini. Alafu saa zile anapita anasikia wanaume wameanza kukohoa. Unajua hiyo ni wewe unachokozwa. Ni kuchokozwa na choko. Ukianza kuwa unatembea hivyo usikie uamue wakati ulikuwa unaenda hivi urudi nyuma kidogo ulize ni nani huyo mwenye alikuwa na nini? Nani huyo mwenye alikuwa anafanya hivyo? Utasikia tu wameanza kusema wewe mwingine ninakwambia kabisa sio watu wote wanacheza wako, sio watu wote wanacheza wako. Sasa ona, eh? Sasa ya tayari umenunua uoga. Kwa sababu umejifanya mjasiri. Umerudi tu unajifanya tu unauliza ni nani huyo mwenye alikuwa anafanya hivyo? Nani mwenye alikuwa anafanya? Na wewe ni msichana. Utasikia wameingisha baridi mara 30 30. Hiyo ni kumaanisha hakuna kitu ambacho ni kigumu ukiamua kukuwa mjasiri. Bwana asifiwe. Hata hao wanaume unaona wakiwa strong, lakini hiyo maneno pekee yake itafanya washindwe wewe ni nani. Utasikia wameanza kujibisha wewe, nakwambia kama Mwangi. Wewe siku moja utakuja kuongwa. Eh? Na sasa ni demu, lakini amewaingisha baridi. Hivyo ndivyo hata shida zako unaweza ziingisha baridi. Hazikuwaki na ujasiri. Shida ni kwamba zikuje wewe na ukaone kama unaziogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako kama mara nyingine leo ni siku ya kuuza uoga. Ambia lazima tuuzie mashida zetu uoga. Amen. Na wacha nikwambie hata kwa kikundi vyenye unaonaga wanajeshi, polisi wote wa Kenya wa kuweka usalama wa Kenya, usiwahi dhania ati wanakuwa wengi vile. Kenya sasa tuko watu milioni ngapi? Tunachezea roughly tunachezea watu milioni ngapi? Milioni 50, si ndio? 50 million, si ndio? Sijui kama unajua polisi na wanajeshi kama wamechanganywa, pengine tukihesabu hawawezi fika milioni 5. Wenye wanatuchunganga, do you know that? Hawawezi fika hata 5 million. Ukihesabu vizuri utapata ni wachache sana. Kwa sababu kuna siku moja nikifanya utafiti wangu nilifuatilia nikapata kumbe polisi mmoja anasimamia karibu watu 1500. Hiyo ina maana hata ukiwahesabu moja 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 pamoja mpaka na wanajeshi hawajafika 5 million. Bwana asifiwe. Na wanachunga watu milioni. Hiyo inamaanisha namna gani? Kwa hivyo hata kwa kanisa hahitaji watu wengi sana.
Ndio kwamba wamefanya kanisa lisimame. Panaweza kuwa watu wachache sana ambao wako trained vizuri, wanaweza simama na hili kanisa mpaka lifike penye mlikuwa mnataka lifike. Bwana asifiwe. Asante kwa kumpigia Mungu makofi. Mnahitajika tu watu wachache sana wenye wako serious. Kama polisi mmoja, kama watu less than 5 million wanaweza chunga watu 45 million. Hiyo inamaanisha nini? Watu wachache sana wanaweza fanya mambo ya ajabu sana. Bora tu wakuwe wako trained. Bwana asifiwe. Na hao watu hata ndege za kivita zenye unasikia ndege za kivita, sio maajabu hazijafika hata ndege hata 500. Utapata hata pengine ni ndege 50 zenye zinakuwa sasa, hizo ndizo fighter jet, ndege zile za kivita. Utapata pengine hata zifike hata nini? Hata 500. Utapata pengine ni kama 50. Na ndizo zinafanya operation. Zinaweza kukiwa na jambo lolote hilo, hizo ndizo zinaaminika kwamba zinaweza fanya maajabu mpaka watu wajue kweli kulikuwa na serikali. Bwana asifiwe. Sio lazima zikuwe ndege ama ati sasa juu sasa mko watu 50 million ati mpaka katoto kenye kamezaliwa leo kanapewa bunduki ati sasa ati yako ni kuchunga usalama ati juu sasa ni juu ya usalama ya Kenya. Hakuna. Hakuna. Watu wachache sana wanasimamia watu mamilioni kwa sababu ya training ambayo wamepata. Bwana asifiwe. Hapa kitu ambacho tumejua, ukiwa umetrainika vizuri unaweza fanya mambo ya ajabu. Na leo najua aje? Leo nataka tusome hii maandiko kwanza, ambayo iko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 tuanzie mstari wa 6. Inasema hivi: Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Bwana asifiwe. Ati Bwana wa majeshi hata kupungukia na atakwenda na wewe. Hapo pa kukwenda hapo kwanza ndipo nataka ushike vizuri. Mtu mwenye amesema anakwenda pamoja na wewe ako hapo ama hayuko hapo? Hiyo ina maana kwa safari yako yote, hata kama kuna magumu mbele, kwa sababu hii dunia tulikuja kugundua mambo sio rahisi. Usidanganywe na mtu, tumeshajua mambo sio rahisi, na hii dunia inataka wajasiri. Sasa penye imefika sasa ni kung'ang'ana, tung'ang'ane mpaka tufike mahali penye tunataka kufika, kwa sababu kama ni uchumi, utapata uchumi huko chini na ni kubaya zaidi, lakini wale ambao wako na ujasiri na wataamua kufight na mambo ambazo ziko mbele, hao ndio watakaofaulu katika hii maisha. Bwana asifiwe. Mungu hapa amekuthibitishia kwamba atatembea pamoja na wewe, yaani ako na wewe bumper to bumper. Hiyo ina maana wewe sasa hii maneno ya uoga haufai kuwa nayo, kwa sababu hii maandiko imekwambia direct, wacha kuwa muoga, kwa sababu Mungu wako amekuahidi kwamba ako na wewe. Kwa hivyo ni kubaya sana, hatukatai, lakini hebu imagine Mungu wako hapa anaongojea tu wewe ufanye jambo lolote, na kwa sababu ako karibu na wewe, kitu hata chenye kilikuwa kinakaa kibaya ama hatari kwa maisha yako kitakuwa ni kama kitu chenye hakuna, kwa sababu msaada uko wapi? Karibu na wewe sana, ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji tu uanze tu kufanya jambo ndogo, na kuambia mara mingi na sitachoka kusema hivyo. Anza jambo, tisha shida. Shida hata venye unaonaga hainaga ujasiri. Shida inataka tu ikemee tu kidogo tu. Uanze tu kajambo kadogo tu uone shida ikitoroka yenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumegundua mpaka vitu zenye unaonaga zikiwa na ujasiri saa zingine zinaingisha baridi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninafurahisha sana na yule jamaa ambaye tulikuwa tunamuita Esau, ambaye alipata baraka imeshaenda, lakini akazidi kusisitiza. Na tutachoka kusoma hiyo maandiko. Unajua kurudia rudia kusoma maandiko ama kurudia rudia jambo haikuwagi ni ujinga. Bwana asifiwe. Kurudia rudia jambo, kuna mahali mkikuwa nasemaga sio jambo. Kurudia rudia jambo sio ujinga, sio ujinga, usidai ndani ni jambo. Hii kitabu cha Mwanzo 27:38 ambacho kinasemaga Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Yaani huyu jamaa baraka imeshaenda, lakini bado anasisitiza kwa sababu anashindwa. Ai, kwani baraka kwani Mungu ulikuwa na moja? Unajua kwanza kuna kitu moja nataka leo tukemee na tukatane nayo. Hii mambo ya kukua ati kwamba tutashangilia baraka za watu peke yake na zetu hakuna siku zinashangiliwa, hiyo kitu sasa tutaanza kuikataa. Bwana asifiwe. Venye Musa alifanya akapasua bahari ya Shamu ikawa barabara, hiyo ni Musa alifanya, sio wewe. Na hata kuna mtu mwenye anaitwa Musa, hata sio mtu wa familia yenu huyo. Bwana asifiwe. Chenye Joshua alifanya kusimamisha jua ikasimama, akapigana karibu siku 3, lakini hakukuwa kunaingia usiku, giza haikuwa inakuja. Hiyo ni Joshua. Bwana asifiwe. Angalia hapa tumebahatika tuko na Joshua mmoja, lakini pengine kwenu wewe hata Joshua hakuna jina kama Joshua. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana Tunataka sasa tuanze kukataa hii shughuli ya kukuwa tutashangiliaga baraka tu za watu wengine. Ati unasikia mtu amekuja kanisani anatoa ushuhuda. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe dada na ndugu zangu. Amen. Unasema amen. Alafu anasema ni siku ambayo tulikuwa hapa mkesha, gari nilikuwa niko na shida sana, kuna vitu ninaendeanga hapa Uganda na nilikuwa na shida sana kwa sababu siku zote nilikuwa na bidi naweka kwa mabasi juu, na mabasi saa zingine zilikuwa zinakosekana, wanasema mizigo imejaa, mizigo zangu zinakaa saa zingine kwa boda mpaka zinaharibika. Sasa Mungu niliomba, nilikuja siku ya mkesha nikaambia Jehova, ninaomba unipe pickup ya kubebaga hii mizigo. Na Mungu hakika wakati nilitoka hapa kesha, hata haikumaliza mwezi moja, sasa hizi niko na double cabin ambayo mizigo zangu sasa ninazibeba bila shida. Watu nasikia watu kwa kanisa, yeah! Wanapigia Mungu makofi, yeah! Wanafurahia. Hiyo ni huyo amepata. Sasa wewe na wewe tutawahi shangilia yako lini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutawahi shangilia yako lini? Sasa tunafaa tuanze kuambia Mungu, sasa mimi na mimi sasa nataka yangu pia ishangiliwe. Hiyo yote nimeshaona, nimeshasikia, lakini sasa nataka nione yangu. Ati mtu anakuja na kuambia nilikuwa hapa siku ya mkesha, kuna siku gari yangu imeibiwa, lakini tukiwa hapa tulikuwa hapa kwa kesha, ikaenda, nikaambia, nikauma mchanga chini, nikaambia Jehova, hii mchanga juu nimeirokota chini na hiyo gari nimekanyaga chini na ni Range Rover. Ninaomba Jehova hiyo gari ikapatikane. Ati hiyo gari haikupita pale road block, tuliipata hapo. Watu wanashangilia, hey, Range Rover. Guy, unashangilia Range Rover na hata pikipiki hauna. Unashangilia Range Rover na hata pikipiki hauna. Unaendaka mguu mpaka town peke yake kupata mpaka transport ni shida. Sasa hii kitu nataka tuambie shetani, enough is enough. Sema enough is enough. Hatutashangilia vitu za wenyewe zenye zimefanyika. Watu tunawasoma kwa Bible, sijui kina Musa, sijui walifanya nini, sijui. Sasa tutaanza kuambia Mungu, ama tunafaa tuanze kuambia Mungu, sasa ninataka nione ukinitendea jambo pia na mimi. Bwana asifiwe. Nibariki pia na mimi, ambia Jehova, nibariki mimi pia. Sema kwa sauti ya juu, nibariki mimi pia na unitendee mambo ya ajabu. Hata wengine waongee kunihusu. Amen. Hatutakaa kwa historia kama ile yenye nilikwambia majamaa wenye wanakuambiaga, mimi nilikuwa Amerika miaka 15, nilikuwa ninafanya kazi sijui ya wapi kwa mzungu. Miaka sijui miaka ngapi imepita. Alafu baadaye za hiyo amekwambia, alafu naanza ninunulie kwa hapo ipo kachai. Kumbe ilikuwa njia ya kuomba chai. Nilikwambia kuna watu wanakuwa na hiyo tabia. Nitishie kwa mandazi hapo hivyo kachai. Yaani anakupea historia lakini ni hadithi ambayo ilikuwa huko nyuma, lakini hana. Sasa hatutaki kuwa hivyo Bwana. Bwana asifiwe. Ama hujaona watu kama hao? Kuna watu wanakuwa na story. Mtu anakupea story, unadhania ni mtu wa nguvu sana. Anakuambia venye amewahi fanya kazi mpaka na Kenyatta. Atunaona Kenyatta wakati Kenyatta alikuwa anachukua ushukani. Siku hiyo nilikuwa kijana wa miaka kama 15. Nilibahatika na nikakuwa mimi ndio nilikuwa namwangalia huko, mimi ndio nilikuwa natengeneza maua ya huko na mzee tulikuwa mabeste sana. Nini anakuambia, na anakuambia usinitishie supu hapo. Nitishie supu hapo. Yaani jamaa hana kitu. Bwana asifiwe. Sisi hatutabaki na hadithi. Hadithi za huko nyuma sijui venye mlikuwa. Sisi tunataka tu maintain baraka zetu ziongelewe na wengine sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua nimesema nitarudia hiyo maandiko ya nani imenifurahisha sana, ya Esau, na nikakwambia kurudia rudia. Saa zingine neno ukisikia tumeiguza last week na tumeiguza leo, usiseme hiyo neno na imerudiwa sana, sijui hiyo ni kama nini. Nimekuambia kurudia neno sio ujinga. Bwana asifiwe. Hata kuna makanisa zinaombaga na vitabu na zinaishiki kuomba hivyo na wanaendelea tu. Wanaombaga kitabu yenye wako nayo leo ndio wataomba maombi ya leo. Twende katika maombi namba 15, wanaomba, wanamaliza, wanaomba ingine, wanamaliza na inarudiwa, na wanaishiki hivyo na wanaendelea tu. Agaje kuna wengine unapata mpaka kuna vita zingine kali sana huku. Na bado kanisa zinaendelea tu. Kuna mwingine alitoroka kanisa kwa sababu alikuwa mzee mkongwe hivi na show. Siku moja kukakuwa na vurugu kwa kanisa, akasikia mkwaju ikarushwa. Ikakuja kama imepita, akasikia kutu kutu kutu. Ikapita. Akaambia bibi yake, "Wewe Wanjiku, nitume tutauliwa kwa juu ya Yesu, twende. Twende." Na wanaendelea tu. Kanisa zenye wanaomba na vitabu ziko zinaendelea tu. Unajua hii kanisa yetu iko na amani sana. Hakuna kama vita vita. Huwezi pata vitu kama hizo. Kuna kanisa zenye siwezi taja jina. Nikitaja jina unaweza dhania inaweza leta shida, sema niliharibia kanisa fulani. Kuna kanisa zenye hata ukifanya makosa hakuna tikubembelezwa kama hapa venye tunakuongelesha tunakubembeleza. Unatokea kamzee kanakuja kanakuita. Kanakuja. We.
Hebu kuja kidogo. Anaenda na wewe mahali panaitwa vestry. Kuna room inakuwaga hapa kama hii kanisa yetu iko na mlango mwingine huko kuna room. Kuja hapa kidogo, unaitwa. Unakuja unaingia kwa vestry huko ndani. Ukienda huko kwa vestry unafinyiwa huko. Unagonga kichwa huko unafinyiwa huko. Alafu na hapo tujaribu tusikie duru. Tujaribu tusikie ukijaribu kutaka kupiga nduru. Siku nyingine ni kukuua tutakuua. Inabidi unafinywa kama umenyamaza. Ukitoka vestry watu wanaona umetoa jasho na dhania ni maombi ulikuwa. Kumbe ulikuwa umefinyiliwa huko na utaongea. Unanyamaza. Shukuru Mungu, saa zingine neema ya Mungu iko hapa. Tunamtukuza Mungu kwa njia ya amani sana. Sisi ni watu wa amani, hata ukikuwa umefanya makosa tunakuongelesha pole pole. Kuna kwingine kumoto Bwana. Bwana asifiwe. Sasa nimekuambia hivi, tuwe hodari kama venye hiyo maandiko ya Kumbukumbu la Torati limetuambia, na tusikuwe na uoga kwa sababu Mungu wetu anasema kwamba ako na sisi bampa tu bampa. Na kitu kingine nikwambie, ni kazi ya kuku kulalia mayai, lakini ni kazi ya kifaranga kujitoa ndani ya mayai. Ni kazi ya kuku kulalia mayai siku 21, lakini ni kazi ya kifaranga baada ya hiyo 21 days kujipasulia mayai atoke. Ukijaribu kwenda kupasulia kifaranga mayai kama siku hazijafika, kama pengine ati stima zimepotea, pengine ulikuwa umeweka kwa incubator, useme stima zimepotea na ilikuwa imebaki kidogo, wacha tu nizipasulie juu hakuna stima, hawa vifaranga hawawezi survive. Lakini wakati yule kifaranga yeye mwenyewe amejipasulia ile mayai kutoka ndani, huwa anaishi. Bwana asifiwe. Hapo ninataka nikuibie siri moja, kwamba usiongojee sana nguvu za kutoka huko nje zikuje ndani yako ili zikuinue, kwa sababu nguvu imo tu ndani yako, iko tu ndani yako. Bwana asifiwe. Wewe uko na authority ya kila kitu ambacho unahitaji. Bwana asifiwe. Ninakwambiaga Adam na Eve wakati walipokuwa pale shambani Edeni, Mungu alipoumba Adam akarudi akapata jamaa ameboeka boeka, akaamua kukuja kumuundia ama kumuumbia msaidizi wake. Hivyo hakuendewa huko Abidjan ndiye akaletwa, alitolewa wapi? Kwa hivyo Adam yeye mwenyewe alikuwa amebeba Biblia. Kila kitu ambacho unahitaji kiko ndani yako. Baraka zenye unahitaji ziko ndani yako. Bwana asifiwe. Inakuhitaji tu uchukue jukumu, useme sasa enough is enough, ufanye hivyo. Kama venye kifaranga anafanyaga hivyo, anapasua mayai yanatoka ndani, kutoka ndani ya hiyo mayai inakuwa ni uhai. Lakini mtu mwingine akijaribu akuje kujaribu kugonga hiyo mayai ati ndio atoe hiyo kifaranga hapo ndani, ni kuiua. Bwana asifiwe. Ukiona mtu yote mwenye anakuja sasa tena jifanya ni kugonga na gonga ili utoke kwa shida, huyo ni kuua, anataka kukuua. Nguvu ya baraka zako iko ndani yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo tutafanya tu ndogo tu. Bwana asifiwe. Jambo utafanya tu ndogo tu, ufikirie tu ufanye tu jambo tu, upate mambo yako imebadilika. Bwana asifiwe. Yesu sikatai, sasa unaweza kuwa pengine unahitaji boost kama watu wengine walikuwa na zile gari za zamani. Gari ambayo ilisukuma. Unajua gari za siku hizi kama hii yangu huwezi sukuma wakati betri imeisha. Lakini gari za kitambo zilikuwa zimeundwa vizuri sana. Ile gari betri ikiisha, kuna jamaa anawaitaka tu anawaambia, hebu mlishikieni hapo kidogo, hata sio kusukuma. Anakuambia mlishikieni hapo kidogo, mshikieni hapo kidogo tafadhali. Mshikieni, hata sio kusukuma. Wakwambia kisukuma, ndio utaona yani anatumia jina lingine simple sana, ni kuguza. Niguzieni hapo. Mkimguzia hiyo gari msukume tu kidogo hivi, hiyo gari huwa inawaka na inaenda, unapata tu hata ni mkono tu anawainua. Asante, asante, na naenda. Hata simami tena, naenda kiendaga. Sasa kuna watu wenye pia wako hivyo, wanahitaji tu msaada kidogo tu, muguze tu kidogo hivyo tu, kidogo kidogo tu, huyo mtu afaulu maisha yake aende akiendaga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani nguvu ako nayo, kila kitu, uwezo ako nao, lakini alikuwa anahitaji kuguzwa tu kidogo, kubustiwa ama kujumpstart. Brother Joshua, asante sana ulinifunza kujumpstart gari. Unajua wewe tulienda na wewe nikiwa na gari mara ya kwanza kabisa kabla sijajua story za gari. Ulikanifunza mambo na kujumpstart. Ati gari ikiisha moto, gari nyingine inaweza kuja tu uguzishe tu waya tu. Hivyo tu. Ukiguzisha waya gari yako inawaka. Hiyo kitu, yani hiyo gari si ati ni kukufa ilikuwa imekufa. Si ati imelemewa kabisa, inahitaji tu kusaidiwa kidogo tu, kidogo tu sana. Hiyo gari ijitembeze na iende shughuli zake. Bwana asifiwe. Sasa hata wewe uko hivyo. Bwana asifiwe. Baraka yako na mambo yako iko ndani yako. Bwana asifiwe. Ni jukumu tu natakikana uchukue, ujiulize, mimi nimepitia mambo haya ambayo ninapitia, ninafaa nifanye namna gani? Mawazo yenye itakuja ya kwanza, hebu ifanyishe kazi, kwa sababu yaweza kuwa hiyo ndio baraka yako iko hapo yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Na ninasikia Mungu anasemaga anapendanga sana mtu mwenye anaenda. Unajua hata Mungu wetu anakuwa investor. Sijui kama umeijua. Mungu wetu pia ni investor. Aliumba mwanadamu mara ya kwanza. Mwanadamu akakaa pale kwa shamba ya Edeni, akamkosea, ikafika mahali akamfukuza kwa shamba ya Edeni. Akakaa miaka na miaka na miaka na miaka, tena akamwendea kumtafuta, akakuja kumtafuta, akampata. Na kuna wakati ilifika watu wakajaa duniani kabisa tena. Na ikafika mahali tena Mungu akaona hawa watu hawamfurahishi, akawamaliza wote tena. Yaani Mungu, na baada ya ile tena si tena walizana, si sasa tena tumejaa dunia. Sasa tuko bilioni sijui ngapi. Ina maana Mungu pia huwa anakuwa na mambo, kuna mambo anaanzanga, saa zingine inalemewa, lakini hachoki kuinvest, hachokangi kuinvest. Sasa hata wewe kama mwanadamu haufai kuchoka kuinvest. Hata kama ulijaribu jambo fulani likashindikana, jaribu lingine na lingine, kwa sababu hata Mungu akiwa mbinguni na alituambia alituumba na mfano wake, anajaribu mambo baada ya lingine, baada ya lingine. Hili likishindikana, anafungua jambo lingine, hivyo hivyo anaendelea hivyo, na dakika ya mwisho anakuja kukua successful, kwa sababu alipomtuma Yesu Kristo hapa duniani alipata kukomboa watu. Na sasa saizi kulingana na taratibu zenye alikuwa ameanza pale, siku hizi kuna matumaini, kwa sababu alisema mwanadamu huyu mwenye nilikuwa nimesema kwamba sitaki maneno yake tena, siku moja atakuja mbinguni tuishi pamoja na yeye. Hebu angalia, baada ya huyo mtu kumsumbua kuanzia mwanzo, lakini akarudi akaleta formula mpaka ikafika kiwango sasa mwana wake ametumwa akuja mwage damu, damu ile iwanunue wale watu. Siku moja, yani badala Mungu sasa akuache kabisa, sasa Mungu anajua one day hata kama wengi watapotea, lakini at least anajua one day atakuja kuishi na wanadamu siku moja mbinguni. Bwana asifiwe. Na amepitia magumu sana akijaribu kuwaleta karibu na yeye. Sasa wewe kujaribu tu kuuza tu chips hapo hivyo, sijui mafuta ikamwagika, unaanza kusema sasa hutaipika chips tena. Eh? Kupika tu chips. Eh? Ama ati sijui ulikuwa umenunua unga ya uji, alafu penye uliweka sijui maji ikamwagikia, alafu sijui ikashikwa na ile vitu nyeusi, unga ikaharibika, unakasirika unasema hata sitaipika uji tena. Nini wewe bwana? Wacha kuwa mtu akukufa moyo haraka hivyo. Eh? Mungu wetu yeye mwenyewe sio mtu akukufa moyo haraka hivyo. Ni mtu wa kujaribu mambo yake. Hata yeye pia si ati ilienda nyoe mara moja, lakini amekuwa Mungu wa kujaribu jambo tena na tena. Hata wewe kuwa mtu wa kujaribu jambo tena na tena. Hata kama umewahi biashara ikafika mahali ikakulemea, hiyo sio kusema kwamba ni mwisho wako. Bado jaribu tena. Hata kama ni jambo lingine ama ujaribu lile lile tu jambo, unaweza pata umefaulu. Bwana asifiwe. Unaweza pata bado pia mambo imefunguka, kwa sababu Mungu bado anasema ako na wewe. Wacha uoga, anasema niko na wewe, bamba bamba tu bamba, kulingana venye maandiko hiyo ya Kumbukumbu la Torati venye imetuambia ati anatembea pamoja na sisi hapa. Kwa hivyo tukiwa tuna ujasiri, yeye tu ni msaada wetu hapo karibu hapa. Anajua tuna uwezo, lakini ujasiri ambao tutakuwa nao ndio utafanya tupate msaada, kwa sababu ako na sisi hapa kwa hapa. Bwana asifiwe. Nataka upigie Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa. Pigie Yesu makofi mazuri kwa mara nyingine. Amen. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo, na hivyo ndivyo Roho wa Mungu amenisaidia leo niwapee neno la kusema kwamba tutakuwa watu wa kuuza uoga, lakini sio kununua uoga. Bwana asifiwe. Hatutakuwa wa kununua uoga, hatutauziwa uoga sisi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Praise and worship, muinuke juu ili tumsifu huyu Mungu ambaye amesema kwamba ako na sisi hapa kwa hapa, na itakuwa ni vyema sana. God bless you hata wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki na Mungu awainue. Hadi wakati mwingine, muendelee kubarikiwa na muendelee pia kushare na kufanya wengi wajue neno la Mungu na wazidi kumpenda Mungu zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka ama umesimamisha Mwangi? Bado hujasimamisha? Eh, naona watu unataka tuendelee kidogo? Unataka kwani amucho? Unajua nikisema kwamba tunainuka naona watu wengine bado wanaendelea kuwa slow kidogo. Sijui kwa nini mlikuwa nataka mahubiri iendelee lakini nimemaliza haraka. Unajua siku hizi mimi nakuwa on time. Ninataka niive hivyo hivyo wakati nitaingia kwa TV. Nisikuage na shida mingi ya kushindwa ku keep time. Ndio unaona siku hizi na keep time 30 minutes to 45 minutes. Hiyo ina maana hata sasa hivi wenye wataangalia mahubiri watajua kwamba huyu mtu ana qualify.